Levis, timu yako imecheza kwa mara ya kwanza mchezo wa AFCON, mchezo wa ufunguzi kwa AFCON mwaka 2019, lakini imepoteza.
Ndio.
Unadhani kwa nini?
Sasa timu yetu sio vizuri. Timu wanaacha wachezaji wanacheza nyumbani, na hao wachezaji ndio tunajua kama ni wachezaji vizuri. Wanatolea hao wanatoka huku Ulaya huku. Ndio ni wachezaji vizuri, lakini wamefanya jina, lakini hizo siku sio wao walipasha chezea Kongo.
Lakini inaaminika kwamba wachezaji wanaocheza nje ni wako bora kuliko wanaocheza ndani. Katika nchi nyingi za Kiafrika ndio ziko hivyo. Wewe unadhani kwa nini unakosa imani na wanaocheza nje na unaamini wa ndani ndio wazuri?
Hiyo ni kama unaona wachezaji wa nyumbani hawana tunasema TV, radio ya kuwaonesha. Hao wanacheza Ulayani tunawaona kwenye different channels. Unaona? Lakini kwa shishi wetu wa fan tunajua kama hao wanacheza nyumbani ni vizuri kupita nyingi wanacheza hapo leo.
Kwa mwenendo unavyoenda, unaiona Kongo ikienda hatua inayofuata baada ya makundi?
Hakuna. Tunarudi nyumbani. Hiyo nasema ukweli, tunarudi nyumbani. Hiyo ilikuwa game ya muhimu kwetu.
Huyu ni Levis, shabiki wa timu ya taifa ya Kongo, lakini ameonyesha kukata tamaa na timu yake. Naamini kama inaweza kuendelea hatua inayofuata, japokuwa imebakisha michezo miwili dhidi ya Zimbabwe na dhidi ya Misri. Hadi sasa kundi A linaongozwa na Uganda ambaye ana pointi 3 na magoli 2, akifuatiwa na Misri mwenyeji mwenye goli 1 na pointi 3 alopata ushindi katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi dhidi ya Zimbabwe.